Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi sana baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameachia kama message fulani hivi ambazo zinaonesha bwana Niffer kazama kweli kweli katika mahusiano na yule mwanaume wake ambaye yupo naye kwa sasa hivi, mwanaume ambaye kampata hivi karibuni, lakini unaambiwa Niffer bwana kaoza kwa yule mwanaume. Na Mange Kimambi anasema jamani, Niffer kafolo mpaka kafolo kufa. Unaona bwana, huyu akaja akasema ukimaliza tuletee na sisi huku Instagram. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anasema Niffer, kichwa cha habari ingelikuwa Niffer, kwamba ingekuwa Niffer kapotea. Do, sijui maana gani. Kaja akasema Niffer ni mpambanaji, napenda sana, ana ushauri mzuri. Kwa sababu kwamba huyo ndo alisemaga hataonesha mahusiano yake mpaka aolewe kozi. Kuonesha mahusiano ni mbaya, sio kwamba kuonesha mahusiano ambayo sio ya ndoa ni kujipa sifa mbaya kama mdada. Yakaja akasema pia kwamba wewe na umbea wako huo tutakuja kukuvua hilo wigi wako moja, alafu kumbuka hiyo hiyo siku utanenepeshwa, alafu kumbuka hiyo hiyo siku utafanywa sauti kuwa nyororo, alafu kumbuka hiyo hiyo siku utafutwa lipstick hiyo kwenye mdomo na komo hilo nyoo. Jamani, watu wanachamba. Yakaja akasema kwamba nimebadilisha simu na usajili wangu hauja. Okay, sawa, mambo ya hapo. Kwa sababu kwamba mwacheni bwana. Sasa hivi ana amani sana Niffer. Anasema yani ukimuona unajua kabisa huyu ana amani ya moyo. Upweke sio poa. Yakaja akasema nishangaika. Anasema kwamba umenifundisha kitu aisee. Msikilize Niffer anachokio. Msikilize kwamba Niffer umenifundisha kitu, msikilize anachokiongea ila usifate anavyovitenda. Kwamba bwana Niffer mara zote anasema bwana, kuanika mahusiano yako kwenye mitandao ya kijamii kabla ya ndoa ni kujidhalilisha, lakini yeye anafanya. So huyu hapa anasema Niffer msikilize kila kitu, lakini usifanye au usifate kile ambacho yeye anakifanya. Yakaja akasema kwamba ndo amfungulie duka. Yakaja akasema dada Mange subiri kwanza, nipande mwendo kasi. Kwa sababu kwamba subiri dada Mange tufanye kazi kwanza. Yakaja akasema kwamba Niffer akipenda anapenda kweli, yani anazama na mahusiano ya kifa anageuka motivational speaker kuhusu mahusiano. Anyway, anajua kujitafutia, kupambana, kuitafuta ngawira. Mwingine pia akaja akasema nyie Niffer anakuaga anajua kupenda ise, alafu kuna kitu nampendeaga, sio mtu wa kuficha mahusiano yake. Yakaja akasema jamani, simsubiri tupige hata mswaki. Yakaja akasema pia kwamba Mange Kimambi, Mungu akupe maisha marefu, kuna watu wanajifunza kupitia wewe. Yakaja akasema dada Mange sawa, lakini sisi wengine hatuna app. Yakaja akasema dada, hata chai hatujaletewa maofisini, ungetuacha kidogo tukanywa hata chai basi. Kwa sababu kwamba Niffer ni mstaarabu dada yetu. Anafanya mambo yake, tafadhalini sana msimfanyie hivyo, tunampenda wengi yake. Yakaja akasema kwamba katuzalilisha sana jamani. Huyo mwingine pia akaja akasema jamani, mwacheni ajipende nyie, mnajua kukaa upweke kwa muda mwingi. Anasema kwamba then ujipatie mtu kufoka follow in love. Yakaja akasema Mange Kimambi wewe naye wewe una support hata kazi zake bwana, sio kila siku unaongea mabaya yake tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba haya jamani, vitu vikutwe, matope mgongoni, umechoka kuinama. Sijui maana gani huyo. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema yani asubuhi yote hii hata chai bado tayari dada, hebu subiri kwanza tukaoge kwanza dada jamani. Kwani huko muda wa kulala bado tu. Yakaja akasema da, ila sio kwa kutoa shilingi kama vile, ila shilingi kaitanda jamani.
Yakaja akasema kwamba halo sio poa, sema Niffer kumbe mzito aisee. Sema pia haka kachalii kanajitahidi. Yakaja akasema kwa hiyo unatushaurije? Tuje kwenye hapo kwanza au tuwai kwanza tukaweke tukasign daftari kazini. Yakaja akasema dada Niffer, mimi nampenda kwelikweli, hata kama akichafua hali ya hewa ndo upendo unaongezeka. Kwa sababu kwamba tena kafolo kwelikweli, anajikuta anajua kupenda. Anasema wacha kabwana kamtafune vizuri. Yakaja akasema pia kwamba umeamkaje dada? Kwa sababu kwamba jamani, kama ni kupenda tu mwacheni apende, ni haki yake. Sasa kwamba hayo wanaoyafanya hao watu ni kwa sababu ni vioo vya jamii. Anasema kwamba ila huko mtaani kuna watu wanafanya ujinga mkubwa sana. Sema ndo hivyo, hawavumi. Mimi sishangai hata kwa Gigy Money sikushangaa. Uhuru binafsi mimi naona mimi kwamba uhuru binafsi huo mimi ndo nampenda sana Niffer. Piga kazi dada wa taifa. Okay. Yakaja akasema kwamba kaomba po, naona sasa hivi anaandikwa kama wimbo wa Mbosso. Yakaja akasema pia kwamba asapotiwe na kwamba asapotiwe nini jamani, anakula hela zetu za green tea alafu haleti anajibu nyodo, kwamba alafu haleti anajibu nyodo, wacha kipate mbwa yeye. Jamani. Yakaja akasema pia kwamba nimechoka kuvumilia. Anasema kwamba jamani mimi ni mbea na leo lazima nita download Mange Kimambi hapo. Kwa sababu kwamba jamani mtu yuko China na bado straight zinamnasa tu. Kwamba bwana Niffer yuko zake China, amekwenda kuemea nadhani mavitu ya masikukuu kwa ajili ya kuja kuuza dukani kwake. Lakini huyu hapa anasema straight bado zinamnasa.